Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I'm trying to talk to you.
Najaribu kuzungumza na wewe.
Pray for your family.
Iombee familia yako.
Not the family of your husband.
Unaijua familia ya mume wako.
Not the family of your husband.
Sio familia ya mume wako.
Your family.
Familia yako wewe.
Your mother's side.
Upande wa mama yako.
There are something is not well there.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa kule.
Hearing me?
Yes, Daddy.
There are some situation is going on there.
Kuna hali ambazo zinaendelea kule.
It's not in your mother's side.
Upande wa mama yako.
In your mother's side.
Upande wa mama yako.
This side.
Upande huu.
This side.
Upande huu.
This side.
Upande huu.
I'm seeing that something is following.
Ninaona kuna jambo ambalo linafuatilia.
I want you to pray.
Nataka uombe.
To cancel the spirit of disrespect.
Ufute roho ya kutokuheshimu.
Okay, Daddy.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
So there are kind of this generation in your family.
Kuna kizazi hichi katika familia yenu.
There are some people, they have pride, they don't respect.
Watu wana majivuno, hawaheshimu.
Maybe if they are married, they don't respect their husband.
Au labda wameolewa ila hawaheshimu waume zao.
There are kind of disrespect.
Kuna hali ya kutokuheshimu.
It's just going on there.
Inaendelea huko.
So pray in this side.
Kwa hiyo omba upande huu.
Father, in the name of Jesus Christ, and by the power of the Holy Spirit, allows the respect, the spirit of respect to control in mother's family.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, roho ya kuheshimu ikatawale upande wa familia ya mama yangu.
Are you hearing me? Because I'm seeing it's going to affect some people.
Kwa sababu ninaona itawaathiri baadhi ya watu fulani.
Some generation.
Katika vizazi fulani.
I know not you because you are born again already, your husband, you have the one faith and you're believing.
Najua wewe umeokoka na mume wako naye ameokoka, mna imani moja.
And you love God. But you may stand for them.
Mnampenda Mungu.
I'm talking to you a very hidden thing.
Naongea na wewe jambo ambalo limejificha mno.
You understand, yeah?
Unanielewa, eh?
And I give you more instruction about it.
Nitakupatia pia maelekezo zaidi kwa habari ya jambo hili.
Because this thing is going to be worth to the future.
Kwa sababu baadaye jambo hili litakuwa baya sana.
You see, having the children that they are still,
Utaona panapatikana watoto ambao
they are young, but
ni wadogo lakini
you get it? Disrespect, they disrespect elder.
Wanawakosea heshima wakubwa zao.
Even the unity is not well in your mother's side.
Hata umoja hauko vizuri upande wa mama yako.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Eh?
Yes, Daddy.
The family unit is not well.
Umoja wa kifamilia hauko vizuri.
You know what I'm saying? It's not well.
Unanielewa ninachosema? Hauko vizuri.
It's like everyone has his own life.
Ni kama kila mtu ana maisha yake binafsi.
Yes, Daddy.
Don't be deceived. Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't kill your beauty.
Usiharibu uzuri wako.
Don't kill. Everything in God is beautiful.
Chochote kwa Mungu ni kizuri.
So what do I mean?
Kwa hiyo namaanisha nini?
Choose yourself
Chagua wewe mwenyewe kusema hapana,
to say no to allow the push of your mind to lead you.
Kuruhusu msukumo wa fikra zako zikuongoze.
That's why you see those obstacles
Na ndio maana unaona hivyo vizuizi vyote Kwenye maisha yako.
in your life. Don't be deceived.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
The future is bright. Don't be deceived.
Hatima yako ni njema, usidanganyike.
You won't end up in shame.
Hautaishia kwenye aibu.
In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Yes, the power of Jesus is setting you free and moving you from the evil covenant.
Nguvu ya Yesu inakuweka huru
From the evil covenant.
kutoka katika maagano ya uovu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. If I instruct you to fast, you'll be ready to fast.
Nikikuelekeza ufunge, utaweza kufunga?
Nitaweza.
I want you to fast it to break the spirit of drunkard in your father's side.
Nataka uombe ufute roho ya ulevi upande wa baba yako kule.
You know what I'm saying? Eh?
Unanielewa ninachosema?
There's a spirit of drunkard.
Kuna roho ya ulevi.
Eh?
Sawa.
Pray for it.
Omba kwa ajili ya jambo hilo.
Spirit of drunk. So others, they are drunk alcohol. They don't want to believe in Jesus Christ.
Wengine ni wanywaji sana wa pombe, hawataki kumwamini Yesu Kristo.
Yeah, you know it, eh?
Unafahamu, si ndio?
Pray the mercy of God upon them
Omba rehema za Mungu juu yao
and to cancel the spirit of drunkard
na ufute roho ya ulevi
in father's side. This side.
upande wa baba wa baba.
You can fast if you don't have strong enough.
Funga kama huna nguvu za kutosha kufunga.
You can eat, but mean in prayer.
Unaweza kula, lakini maanisha tu kwenye maombi.
Are you hearing me? Yes, it has been year to years.
Imekuwa ni miaka kwa miaka sasa.
Are you hearing me? There is no fear of the Lord.
Hakuna hofu ya Mungu,
That the inner fear.
ile hofu ya ndani.
And most of them, they don't believe in Jesus Christ.
Wengi wao hawamwamini Yesu Kristo.
They are more in religious.
Wako kwenye dini zaidi.
Eh? I don't know your family, but this is what I'm seeing.
Sijui familia yako, lakini hichi ndicho nachokiona.
So when God is giving you assignment,
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakupa kazi,
take it. Pray for it.
omba kwa ajili ya hilo.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Shall be well. I need to pray for you.
Nataka nikuombee.
You are lost in your hands. Nothing you can keep in your hand.
Unapoteza, hakuna unachoweza kukitunza mikononi mwako.
Kweli daddy.
Ni kweli nini?
Hamna ninachokifanya nafanikiwa.
That's why I said it. I need to pray because you are lost in your hand.
Na kuombea kwa sababu mikono yako inapoteza mno.
Nothing you can do, you can keep.
Hakuna unachoweza kukifanya ukakihifadhi.
Ndio daddy.
Is it true?
Je, ni kweli?
Okay.
Kweli.
Stretch your hand.
Nyosha mikono yako.
The name of Jesus. I'm delivering your hands. I'm delivering your hand. Yes. Deliver your hand. In Jesus' mighty name. I touch your hand with fire. In Jesus' mighty name. He said, when the Son of Man touched you,
Mwana wa Adamu akikugusa,
yes, you are touched indeed.
umeguswa kweli kweli.
When the Son of Man free you, yes, you are free indeed.
Mwana wa Adamu akikuweka huru, uko huru kweli kweli.
When a Son of Man
Mwana wa Adamu anapokuachilia,
is releasing you, you are releasing indeed.
umeachiliwa kweli kweli.
Amen.
Done. Gone.
Imekwisha.
Come.
Amen daddy.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.